Katika mwezi huu yanafanyika katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, kwa kila watu kwa staili yao. Kuna baadhi ya watu wana maulidi ya dufu, maulidi yao yamekusanya kuimba na twari lipigwe na kuna kucheza. Kucheza pana staili mbalimbali, pana kucheza mitindo ya sebene kama ya watu wa mziki, na pana uchezaji wa kutulia, mtu amekaa anayumba tu pale, anachezesha bega lake, anachezesha kichwa chake, anavuta hisia kwa mbali. Wako wenye staili hiyo. Na kuna baadhi ya miji maulidi yao ni ya kimya kimya, ni kaswida tu, hawataki dufu wao. Ni kutaja mashairi mazuri mazuri na kupiga takbira nyingi na kumswalia mtume kwa wingi, lakini ni kikao. Na hapo zinatawanya halwat, vitu vitamu, zinatembezwa kashata, halwa, tende, watu wakisikiliza sifa za mtume alayhi salatu wassalam. Baadhi ya nchi za Kiarabu na huko Asia zina maulidi hayo, hayana dufu lakini maulidi. Na kuna maulidi ya wale jamaa zetu wa kukohoa, wale muridu, watu wa tarika, nao wana staili yao, wanaandaa hadhara za mazazi ya mtume, lakini wale ni wazee wa dhikri, wale wana utaratibu wao. Lazima una kifua kipana na uwe ni kama mwehu hivi, maana ukiwaona wale kama vile zaita zauya, kama hawako sawa, na wengi wao wanatumia uraibu, kama hawavuti sigara ni wala mirungi. Tunawajua watu wa tarika walivyo, si matusi haya, tunawajua, tunaishi nao. Watu wa tarika wana staili yao, wao hawana ngoma, wao wana kasida zao na duramu yao, bendera yao ikitu na utaratibu wao. Na hata chakula chao huwezi ukakipata kirahisi, wanakula usiku mwingi, chakula chao wanakipata murudi peke yake. Wale wazamiaji pia labda ukeshe ngoma nane huko ndio wazee wanatoa chakula, mzamiaji wakati wa hakuna, wana uchoyo pia. Unaona, ni staili yao hiyo watu wa tarika. Na kuna staili nyingine mbalimbali. Baadhi ya miji pana maulidi ya wanawake, wanawake wana maulidi yao, wanapiga nyimbo zao, wanacheza kama vile wale wanawake wa Msanja zamani katika mji huu wa Moshi, wana staili hizo. Kwa nini tanawuat al-ashkal? Kwa nini sampuli hizi zimekuwa tofauti ikiwa hili jambo la ibada? Si jambo la ibada, ni jambo feki, ni jambo la kubuni, halina mfumo. Mlango uko wazi, ukitaka kuingiza buta la ingia, ukitaka kuingiza semitrela unautanua la pita, chochote chaingia, mlango uko wazi na unatanuka.